Mtazamaji, hii ni siku ya kimataifa ya wanahabari wanaolilia haki zao za kijinsia zote mbili, hasa jinsia ya kike waliotendewa na bado wanatendewa ukatili pale wanapokuwa makazini, kutuletea habari ya yaliyojiri nchini.
Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri Muslim for Human Rights. Kwanza twapenda kusema kuwa waandishi wa habari hususan Kenya wapitia magumu sana. Kipindi cha election inakuja na watu ambao wanakuwa vulnerable sana katika kazi yao na kupata shida ni waandishi wa habari. Mfano uliowahi, mimi na wenzangu juzi tumeenda Tanzania na mwandishi wa habari mmoja Shoka Juma, kama mnaweza kumfahamu hiyo kisa, alishikwa na walimdetain. Sisi tulikimbia. Kwa hivyo sisi tunasema tunasimama na waandishi wa habari, kazi yenu ni risk, lakini hatuwezi kukubali. Lazima tujitoe kimasumasu, tujitokeze. Mwandishi wa habari, sorry, waandishi wa habari sio watu ambao onekana ndio others. You're not others. Bila nyinyi mambo hayaendi. Chembelecho waziri amesema mambo ya demokrasia. Bila nyinyi hakuna news. Bila nyinyi hatujui kuendelea nini. Sisi kama watetezi tutajitokeza kwa njia zote kuwatetea na tuko pamoja, manake we value your work. Na hakuna mtu yuko duni, kazi yenu ni kazi ngumu sana, na serikali lazima iwaangalie na njia zote, na vile vile I appreciate Media Council kusimama na nyinyi kidete, na msiwe na wasiwasi wowote, tuko pamoja. Nyinyi ni watetezi wa haki nambari moja, na tufanyeni kazi bila uoga.
Kwa majina mimi naitwa Charles Mgenyi. Mimi ni mwandishi wa habari kwa takriban miaka 13 hapa Mombasa, na kusema kweli journalism is not a crime. So 2013, 2017, 2022 tumeona kuwa journalists walikuwa targeted kwa mambo ya political violence. Sasa hizi tunaelekea mwaka wa 2022, mwaka 2027 ambapo pia utaona vile vile journalists wanakuwa targeted. So tunaomba kuwa serikali, waandishi wa habari si wahalifu. Journalists should not be targeted for any kind of political violence. We should be given free space ya kupractice what we are supposed to practice. So siku hii ya leo ambayo tunasema ni ya ku-end impunity against journalists, tunaomba serikali na yale mashirika ya dola na watu wote wale kuwa tupewe space yetu kama waandishi wa habari kufanya kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kidogo tu, kuandika yale ambayo yafai kuandikwa ama yale ambayo tunafaa kuangazia. Yetu ni human interest. Hatuko hapa kupiga serikali, hatuko hapa kupiga mtu yoyote. So sisi tunasema tupatiwe ile space yetu kama waandishi wa habari, tufanye mambo yetu, tusikuwe targeted. Tunapoelekea kwa ile uchaguzi pia tusikuwe targeted. Tupewe space yetu kama waandishi wa habari, tufanye kile ambacho tunafaa kufanya ambacho tumesomea.
Mko salama? Mi langu ni kusema wanahabari ni jambo muhimu katika hii nchi. Umeweza kuongoa maneno mingi, uwajibikaji kwenye uongozi, uwajibikaji kwenye kuendeleza nchi. So usalama wa wanahabari ni usalama kwa demokrasia, usalama kwa uongozi bora kwenye hii nchi. Lazima tuweze kuwalinda na tuwapende. Na pia sisi wanahabari wengine tukiwa tuna report ya mambo tuwe responsible. Turipoti mambo ambayo hayatoleta mtafaruku kwenye nchi, kwa sababu nchi yetu ni muhimu na ni muhimu zaidi kuliko mtafaruku wote, vita. So mkiwa responsible, hii nchi itaenda vizuri, na sisi tunapongeza sana, mumeweza kuitoa nchi mbali.
Jina naitwa Monira Ali, nafanya kazi na shirika la Haki Yetu, na leo hii tumekuja hapa kusimama na wanahabari katika kuadhimisha hii siku ya leo yao na kusema kuwa wanahabari wana risk maisha yao, wanahatarisha maisha yao katika ile kazi ambao wanafanya, na bila wao sisi kama wanaharakati hatuwezi kufanya kazi peke yetu, kwa sababu wao ndio wana amplify zile story zetu, wana amplify zile yale matukio ambayo tunaendelea kuexpose. Bila wao tunasema hatuwezi fanya kazi. So tunataka kuambia vyombo vya habari na wanahabari kuwa kama wanaharakati tutaendelea kusimama na nyinyi.
Nafikiri katika siku ya leo, ikiwa ni mojawapo ya siku muhimu sana katika waandishi wa habari, nitasema si siku ya kufurahiwa kwa sababu tuko hapa katika kuweza kuwaenzi na kuwakumbuka wale ambao waliweza kujitolea katika kufanya kazi yao. I think internationally everybody is celebrating this day or commemorating this day because there is someone there or somebody aliamua kwamba yeye kuwa mwandishi wa habari si hatia.
Na nafikiri kama tunakumbuka vizuri sana katika maandamano ambayo yameweza kuwa katika mwaka jana, ambayo yalishabihishwa sana na swala zima la finance bill ambayo iliweza kuleta mtafaruku, zaidi ya waandishi wa habari 17 wasiopungua 17 waliweza wengine kupoteza maisha na wengine vile vile pia kuweza kujeruhiwa. Na kosa lao kulingana na wale ambao waliweza kuwajeruhi ilikuwa ni kuweza kutoa ukweli na kuweza kujitokeza katika kutekeleza kazi yao. Niseme kwa mashirika ya kijamii na vile vile pia katika taasisi za kiusalama kuwa mwandishi wa habari kabla awe mwandishi wa habari ni mwanadamu. Na kwa hivyo katika haki zote za kibinadamu mwandishi anafaa atiliwe maanani sana katika kutekeleza zile haki za kibinadamu. Waandishi wa habari wengi mpaka kufikia sasa hivi hawajapata haki yao kwa sababu moja ama zingine, ikiwemo swala zima la kwamba
Majina, mimi naitwa Naila Abdalla, mwanaharakati. Kwanza nikiweza kutathmini siku hii, ni siku ambayo United Nation, Umoja wa Kimataifa, waliona ni muhimu sana baada ya Wafaransa wawili wa journalist waliweza kupoteza maisha yao kwa kuweza kucover story. Hii ni taswira kwamba wanahabari wengi wanapitia changamoto, wanahabari wengi wanapitia vitu, dhulma zisizoweza kuelewezeka. Waziri amesema hapa demokrasia haiji bila freedom of speech. Demokrasia ni pale tunaweza kukaa tukawajadiliana, tukaambizana na kuweza kuitatua mambo yetu kwa pamoja. Tukiweza kushirikiana na kuweza kupeana solidarity kwa wanahabari wote wa Tanzania wanaopitia kipindi kigumu wakati kama huu. Tuko na nyinyi kama wana Kenya, tuko na nyinyi kama wanahabari wa Kenya wamejitolea kuweza kupaza sauti zenyu huko muliko. Kwa hayo mengi machache, pia tungeweza kuangalia ni vipi mwanahabari wa kike ataweza kujikinga kwa masala haya ya technology facilitated gender based violence. Wanahabari wengi wa kike wamepitia changamoto kubwa sana na wako hapa wataweza kutathmini kwamba iwapo wataweza kupaza sauti yao kama mwanamke, basi changamoto ni kama kuuliwa, changamoto ni kama kutolewa picha zake mbaya mbaya, na ni njia moja au nyingine tutakaa tutathmini kama wanaharakati kuweza kuangalia ni jinsi gani tutaweza kuwalinda wanahabari wetu. Isitoshe, tumeweza kuona bills mbalimbali ziliweza kupitishwa. Pale bili ile ndani kuna moja imeweza kumkandamiza mwanahabari. Tunaiambia serikali hivyo sivyo inavyokwenda. Tukaeni chini, tuangalie ni jinsi gani tutaweza kuitatua. Tunaongelea kuhusu demokrasia na nchi yetu ya Kenya tumepiga hatua kubwa kupitia Baba Amolo Odinga.
Good morning, great people. Today, leo ni siku kubwa sana sisi kama waandishi wa habari wa kutoka nyanja tofauti tofauti. Kwa kusema tu ule ukweli, uandishi ni wito, na sisi hatuombi wala hatunyenyekei. Sisi ni waandishi, tunachotaka ni haki yetu ilindwe kama waandishi wa habari. Tumepitia mambo mengi sana. Actually, mimi nikiwa mmoja wao wa wale ambao ni victims. So what we are asking or what we want as journalists ni nguvu yetu, amani yetu na umoja wetu ulindwe. Sisi wahalifu, actually everyone, kila mmoja wetu anatuhitaji. Hata hao mapolisi wanatuhitaji sisi, serikali inatuhitaji, watu binafsi wanatuhitaji. Kwa hivyo tusiwe targeted as a community. We are human beings kama wale wale wao vile walivyo.
Ni kama wanatuambia yale yanatokea, na wasizulumie kwa kutuonyesha yale yanayotokea duniani. Bila wao tungekuwa hatujui mengi ambayo yanatokea hapa duniani. Pia nataka kusema hivi, mimi kama mwathiriwa, juzi tulikuwa na wenzangu wakina Francis Auma tukaenda kufanya fact finding pale Tanzania kuona vile watu wanaumizwa. Mwandishi wa habari akakamatwa, kama tulikuwa naye, alikamatwa akiwa upande wa Kenya. Tunakemea kitendo hicho. Siku nyingine pia nikakuwa na waandishi wa habari kule sehemu za Miritini, wengine wako hapa wakawa tayari kupigwa mapanga kwa sababu ya kutuambia yale yanafanyika vile. Kwa hivyo tunaambia serikali dunia mzima waweze kulinda waandishi wa habari, kwa sababu bila wao hao ni kama kioo cha jamii, wanatuonyesha yale yanafanyika, ndio serikali iweze kutake action. Tutasimama na nyinyi, mtu yoyote anajaribu kuwadhulumu tutasimama na yeye, kwa sababu hata sisi kazi zetu za wanaharakati, kama sio nyinyi waandishi wa habari hatungeweza kufaulu popote. Kwa hivyo tuko pamoja na tuwaombea Mungu na tutazidi kupigana, hatutaomba hiyo haki waandishi wa habari wafanye kazi yao. Kama wewe ni mhalifu hutaki kuonyeshwa.
Nani ameblock? Nani ameblock?
Oya, unamziba seneta.
Sasa si wamemblock.
Memziba seneta. Seneta angekuwa mbele.
Shaif, picha.
Oya. Seneta ndiye angekuwa mbele.
Imekuwa kero sana kwa wanahabari wote nchini, na hivyo basi wameamua kujitokeza kindakindaki barabarani na kupaza sauti zao angalau waweze kusikika na serikali. Ni sikitiko kubwa, kwani wanaoleta maendeleo ni hawa hawa wanahabari ambao wanaangaliwa kinyama na kuweza kutekeleza vitu vyote hivyo ili kuweza kutuletea habari, ila bado serikali imeweza kukaa kitako na kututazama, hivyo wakaamua wajitokeze. Mombasa Press Club wakishirikiana na Media Council of Kenya wanaleta wanahabari wote wa Mombasa pamoja na kuanza msafara wao kuanzia Mapembeni kuelekea Little Theatre Club, kuanzisha maongezi yao ya wanahabari wote ambao waliweza kukua katika sekta hii ya uandishi wa habari, wale wote wakongwe na nguli kutoka masekta tofauti tofauti na kaunti tofauti ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Funge macho. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru na kulitukuza jina lako tukisema asante. Asante Jehova kwa wema wako, asante Jehova kwa kutulinda kutoka tulipoanza maandamano haya hata tunafika kilele cha shughuli hii. Mtakatifu ishie na kutawala, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi kadri tunavyoenda kuendelesha kila kipindi kimebaki mbele yetu. Jehova, tunaomba ukaweze kutusafisha na ukatupige muhuri ili tukawe na tumaini na upendo kati yetu ili tukazidi kuenenda sawa na mapenzi yako. Uishie na kutawala, tunaomba ukaweze kutupa nguvu, amani, upendo na ukaweze kutusaidia kila mmoja wetu. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe makosa yetu, wale ambao tumewakosea waguse watusamehe, wale ambao tumewakosea wametukosea, tupe nguvu tuwasamehe. Tunaomba Jehova ukatulinde na ukatuongoze. Tunaomba machache tukiamini umesikia, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Shukran sana Makwaya. Kwa mara nyingine tena, karibuni tena katika ukumbi huu wa Little Theatre. Kwa wale ambao hamnijui, nafahamika kama Sofia Abdi, nitakuwa mshereheshi katika siku ya leo. Kipindi hichi ambacho tumekuwa tumetarajia kiweze kuchukua nusu siku katika kuweza kuadhimisha siku kama ya leo, na ni siku ambayo inaadhimishwa ulimwengu mzima. Wengi tuliopo hapa kwa njia moja ama nyingine tumehusika ama tumejikuta katika njia tata kama waandishi wa habari Ama marafiki za waandishi wa habari ama jamii na mashirika ambayo yanafanya karibu sana na waandishi wa habari. Na hivyo basi niseme asanteni mwanzo kwa kuweza kufika na kuweza kuitikia mwito ambao umeweza kutolewa na taasisi hii ya Mombasa Press Club kwa ushirikiano wa wafadhili na washirikishi tofauti tofauti wakiwemo Baraza la Waandishi wa Habari, Media Council of Kenya. Vile vile pia ukiangalia katika ratiba, vile vile pia kuna serikali ya kaunti ya Mombasa na vile vile pia kuna mashirika kama vile Human Rights Agenda, nimemwona Teddy around. Kwa wale wageni wetu karibuni sana. Nafikiri mpaka kufikia sasa hivi baada ya kuweza kupata mwelekeo huo, niseme mwanzo tujipigie makofi kwa kuwepo hapa, kwa kuweza kufika, na nina imani pia kwa wale ambao walikuwa hatujapata fursa ya kutembea tembea. Unajua kitu kimoja, kama mwandishi wa habari anaweza tembea hapa mpaka Shakahola bila kujijua, lakini akiambiwa it's a walk, hapo ndio where we draw the line. Usimwambie ni walk, wewe mwambie tu kuna story pale Mapembe ya Ndovu anatembea, lakini ukimwambia ni walk, hapo ndio viungo vinaitana mkutano, nani atashiriki, nani ambaye hatashiriki. Ala kulli hal, yote yameweza kufanyika na hatua hiyo ya kwanza tayari tumeweza kuimaliza. Jambo la pili ningeweza kumuita mwakilishi kutoka vile vile pia kutoka media Mombasa Press Council, tuanze kufungua sherehe hii sasa moja kwa moja, na nitamrudisha sijapata jina ni nani atakuwa anaweza kutoa zile welcoming remarks, lakini nitabidi mahali nikurudishe hapo. Huyu ndio shekhe tuliobaki naye.
Karibuni sana. Kama vile chairman amesema, hii ni ama haya ni makala yetu ya pili tunaandaa hafla kama hii ya siku ya kimataifa ya kupinga dhulma dhidi ya wanahabari. Tunakumbuka kwamba mwaka jana kuna matukio yaliweza kutendeka hapa nchini baada ya vijana wa Gen Z kuweza kupinga ile finance bill in June 2025. We did peaceful processions in July last year. Then November, we started the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. So this is our second event we are having this year. So bila kupoteza wakati, I just want us to go direct to our guests who are here. Mimi sina mambo mengi. Baadaye kwa wale ambao watataka pia tutaweza kuonyesha pale ndani vile media hub yetu inakaa, lakini kwa wale ambao wako hapa mbele, wageni wetu, marafiki zetu, majirani zetu, bado ukiingia pale ndani mtapata kuna uhaba hususan wa desktops. Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa na uwezo, unaweza kutufadhili angalau na desktops kuweza kuwawezesha wanahabari kuendelea kufanya kazi. Pia tuko na studio nzuri tu sana kwa wale content creators, mnaweza kwenda mkaangalia, as long as you come with the early arrangements, you can do your recordings inside the studio. As long as umekuja umetoa taarifa mapema, then we make arrangements for that. So bila kupoteza wakati, ningependa kuweza kumkaribisha kwanza tuweze kuanza na tuanze na ndugu zetu ambao pia ni waandishi wenzetu. Kwa hivyo taanza na Charles Ngenyi ambao ni bureau chief wa The Star ama Radio Africa Group. Charles Ngenyi tumekuwa naye.
So leo ni siku muhimu sana kwa waandishi ulimwenguni, sababu ni ile siku ya kusimamisha zile dhulma dhidi ya waandishi. Mwaka jana tunafahamu kuwa more than 24 journalists, almost 25 journalists walikuwa attacked wakati wa zile protests za Gen Z, si ndio? Na worldwide at least 1700 journalists were killed, sio? Over the years. Mwaka jana more than 700 walipigwa, sio? Tukiangalia tushikane, yule journalist mkubwa, uwe mainstream, uwe huku chini, uwe gazeti, uwe FM, wewe ni mwandishi, si ndio? Mtu yoyote asikwambia ati wewe sijui ni wa FM, wewe sijui ni wa mainstream, wewe sijui ni wa nini. All journalists Ni same category. Mtu asikwambie ni mkubwa ama ni mdogo. We need to work together, we need to kushirikiana tufanye kazi pamoja. Kitu kimoja nataka kuchallenge journalist. Newsroom is shrinking. Unajua hivyo, si ndio? Newsroom ina shrink. So unless wewe kama journalist you think out of the box, utaenda places. That's why tunasema Charles for the last 13 years amekuwa newsroom. And now I think it's time for us to transit. Tuachie wale vijana wadogo hapa chini, sisi tuende kule kwa nini, si ndio? We need to be at the negotiating table. Si ndio? What I'm saying is this, there's a very thin line between journalism and politics. Unajua hivyo? We are the agenda setters. Your pen, your microphone, your camera, it plays a very critical role in shaping politics in this country. Ukishikilia mtu microphone yako hivi, ukimwambia, "Ah, mheshimiwa anasema nini nini nini," sio? Ile sauti imeenda. From this platform, I'm going to talk to more than 2 million people in Mombasa. This platform, courtesy ya waandishi wa habari, si ndio? From this platform, I'm going to speak to millions of Kenyans, courtesy ya waandishi wa magazeti, courtesy ya waandishi wale wa TV, si ndio? So as journalists, we play a very critical role in shaping politics in this country. Na sisi tunasema, right now it's time for also journalists to transit from the newsroom now to political arena. We want to shape the agenda. We want to be on the sitting, we want to be on the policy table. Si ndio? So it's no longer about ile ambayo tunasema ati wewe unaandika tu issues, highlighting issues every day. Sijui mtu amepigwa wapi, sijui watu wamenyang'anywa mashamba wapi, sijui nini nini. Right now we are saying sisi tutaketi pale kwa ile table tusaidie watoto wa Mombasa. It's very much possible. Na haiwezi kuwa ati the Law Society wanashika mtu wao mkono wanamuingiza kwa ofisi. Madaktari wanashika mtu wao mkono wanamuingiza kwa ofisi. Then when it comes to journalists, tunapigana vita. Oh, fulani hawezi, oh, fulani ni mdogo, oh, fulani ana pesa. Si ndio? So what you are saying is this, it's now time to move. It's now time to be on the negotiating table. It's now time for journalists in Mombasa to stand on their own to be counted. Wangapi wanasema journalists are counted? Mna wasiwasi mbona? How many of us tunasema journalists can be counted? On this table today, we have three veteran journalists in Mombasa who are going for political seats, and we are ready to take over. If I know I may not make it, then my brothers can make it. Si ndio? Na after 2027, we will be counted. Tuseme sisi tulisimama tukajaribu tukafika mahali fulani, na sisi tunataka kwenda mbele. It will be very much possible, very much possible for our journalist from Mombasa to be in the Senate. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana, tumpigie makofi tena.
Thank you very much, Sophia. God is good all the time. Na Waislamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yenu? Kwa majina nianze kuanzia mwanzo kwamba naitwa Abdulswamad Ali, ama watu kutoka Nyali wananiita AA, na wanaona kwamba mimi ndio mkombozi wao 2027. Kwa hivyo tuanze, we need to get that out of the way kwamba I'm also an aspirant in Nyali and some of them call me acting MP. Kama mlisikia speech yangu the other day niliposema kwamba yule kiongozi wetu ambaye yuko pale kama alipoteza rada pahali, sasa mimi ndio acting MP mpaka 2027, ningoje confirmation. Kwa hivyo with that introduction I would want to thank very much my very young brother Omar. Omidala, mimi namuitanga Omidala. So sometimes people say Omar Shungu, nashindwa ni nani, lakini ni huyu Omidala. Omidala, I saw him coming into the media and I liked his energy. But also I have to take cognizance of old guards ambayo wako hapa leo. Na huyu ndugu yangu wa Blue Radio mentioned Omondi Onyango. Omondi Onyango welcomed me in Standard Media Group 1999 November tarehe 27. Omondi, hebu simama uwetu, watu wa kuheshimu wale ambao hawakuheshimu. Yeah?
Na wale warembo, unajua, I don't know kama Omondi anatumianga hii laini bado. If Omondi wants you as a young lady, there's only one language he used to use. Sijui kama anatumia bado. Atakuona akwambie, "Mimi I want you very much and I'm going to buy for you GSS Tower." Bado anatumia hiyo laini ama aliacha? Inaendelea. So warembo, please, mjue hiyo ni pick up line ya Omondi Onyango. But also to appreciate others. Nani mwingine? Oh, nani, Mobinya. Mobinya, wewe jifanya tu usikii, lakini huyo Mobinya pia is one of the old guards wa media in Mombasa. Tulianza na yeye. Pigeni yeye makofi because he's still running strong after those very many years. I hope he's still at KBC. Hapo hapo ndio pahali alikuwa. Na wale wana, the new ones, zamani Standard mlijua iko pale nyuma pale ka Diamond Trust Building pale nyuma. Zamani ilikuwa upstairs Standard and KTN. So jioni baada ya kazi tulikuwa tunakutana hapo nyuma, kuna corridor hiyo barabara hapo, watu wa KBC, watu wa Standard, watu wa KTN, we meet there in the evening tukipiga gumzo what happened during the day. Now, and then there are others, wale wengine ndugu zetu wengine walikuja baadaye, akina ndugu yangu Elkana, akina Charles Mgenyi and the others. So my history, I started there in Standard Media Group in 1999 November, and then I graduated or I was poached. Nikaenda Nation Media Group in April of 2004. Kakaa hapo, kapiga 5 years, nilikuwa nakaa miaka tano tano tu. 5 years Standard na KTN, 5 years Nation Media Group. 2008 nikaona hii sasa hii imetosha, wacha nitafute njia nyingine huko nje. Lakini you know, once a journalist, always a journalist, si ndio? So nikaingia mambo ya public relations. I formed my own company called Cutting Edge Communication. For those of you who know, nikawa nafanya public relations. Na kufanyia public relations companies that I interacted with in the course of my work, and I could see a gap, a link between media and the companies. And I want to give a small example and then give a reason why I'm giving that example. I think in 2007 there was an accident pale, kuna kampuni moja ya gas pale Shimanzi, I forget the name. I think 2006, 2007. So tukapigiwa simu tukaambiwa kimbieni hapa. Tukifika hapo tukapata I think one or two people were injured, one had died. Kampuni ya Muhindi. Muhindi alipoona watu wa Nation wamekuja akababaika. I think I was me, Karim, Simoni Karim. I hope Karim is a member of this club. He's a member. Na wewe Omar Shungu, sasa mbona hamtaki mimi nikuwe member? Why are you not telling me the particulars? Ama kuna ubaguzi? Kama Mobina yako member, si mimi nafaa kuwa member? Hata Omondi kama ni member anafaa kuwa member, si ndio? Sawa. So wale Wahindi wakatuita ndani, wamebabaika kweli kweli. Ah, sasa you know this is not our fault, sijui nini, story mingi, ukwaju ubiribi. Nikasikiza na ule mwenzangu ambaye tulikuwa, and then they made a big mistake according to me. Wakatupatia pesa. I think they gave us maybe 30 or 50,000 shillings. And the whole idea was tuchukue hii pesa tufanye nini? Tunyamaze. So wakati tuko kwa gari, I'm arguing with my colleagues. Naambia jamani, this money you've taken, know that somebody has died, eh? And most likely the family will want to go and claim insurance. Si ni kweli? So we argued, we argued. Kifika my boss that time alikuwa jamaa anaitwa Edmund Kwena. I hope Kwena pia is a member of this club. Mnajua Kwena? Mnamjua? You know, these are the kind of people that we need to bring here. Kuna Charles, nimeona Charles Ogalo hapa. So mimi I said we will do what is right. What is right is give justice to yule ambaye amefariki. And we did the story, the next day it appeared. Nakwambia saa 1 asubuhi simu zimeanza kulia. Kwani what happened? You know, we gave you money, we thought you would not. Nikamwambia listen.
We never asked you for the money, number one. Number two, a journalist is a guardian of the truth, not a guardian ya kuua stories za watu. And this should be a lesson to all of us. These are challenges you experience every day. I'm very sure you experience these challenges. Do you know why the media is called the fourth estate? Do you know the media is called the fourth estate? The fourth estate. Number one is what? Executive. Number two, judiciary. Number three, huh? Legislature. And then number four, it is the fourth estate. Hakuna mtu anafaa kukubabaisha hata dakika moja. Nobody. Ikiwa you in the same line, fourth estate, wewe uko line moja na president, uko line moja na parliament, uko na line moja na judiciary, kuna mtu anafaa kukubabaisha? Hakuna. Always stand your ground. And this is what we used to do during our days. Unfortunately, I rarely see that nowadays. And then another thing, we are politicians. I will never come to you, personally mimi, I'll never come to you and tell you uniandikie kitu ya uongo. Because the journalistic instincts bado ziko kwangu. It is the truth. The truth is the cardinal principle. Number one principle, Omondi anajua, the truth will set you free. Always stand by the truth. Now, another thing I see different nowadays na ile wakati wetu is I don't see investigative stories nowadays. I don't see them. How is it that Baba, for example, may God rest his soul in eternal peace, may have been very sick, but we are only getting these stories from Twitter and ingine TikTok, hizi za siku hizi. Why? You have to go behind the scenes. Tuache hii mambo ya kuwa clearing and forwarding. Ati umeitwa hapa na mwanasiasa amekwambia sema namna hii, sema hivi. Don't do that. Go behind the scenes. Tafuta story pahali iko. Don't be an armchair journalist wa kupata TikTok na unaona, ah, naweza kutengeneza content hapa. There's a difference. I need to give you a very small example nikiendelea kumaliza. Is mnakumbuka hii siku baba alifariki, si ndio? He died, I think habari ilianza kuenea around saa 1, saa 1:30, saa 2 asubuhi. You remember that? But kuna TV stations za Kenya. Number one, Citizen. I cannot see Kanga here. I hope he's a member also. Citizen walikuwa hawaonyeshi. NTV were not showing and people were up in arms. Kwa nini Citizen haijasema? Why is Citizen not saying? Why is Citizen not saying anything? But do you know why people are waiting for Citizen to say something? Because it is credible. Because it is credible. And because TikTok is not credible. Because Twitter is not credible. These are not credible sources of information. So even in your media houses, let it be created in a way that mtu akiona umeandika kitu, anajua hii ni ukweli. Why do we now have to depend on kina Maverick Aoko? Why? Why do we have to depend on Maverick Aoko? Seriously. Na tuko na watu wa kisawasawa hapa. Akina ule anaitwa nani? Nyakundi. Nyakundi sasa ndio source of information Kenya hii. Is that how it works? And we have credible media houses. Kwa nini watu wamelala? Why are we sleeping? Let's wake up and take the mantle and lead people where they need to be led. Mwisho ni kusema kwamba kwa wale ambao wanatoka sehemu za Nyali, si mumeona mimi ni veteran? Eh? Na vile nimesema hapa, mnaona hii kazi ya huko naweza ama siwezi? Mnaona naweza ama siwezi? Naweza. Sasa mkiwa na interview kwa redio zenu, tafadhalini call me, although I know some of you. Habari wako na haki yao na wanapata haki yao kila pahali. With those very many remarks, thank you very much. God bless you.
Apology accepted please. Tupige makofi jamani. Najua muda umesonga lakini kuna mengi ambayo
There was a time that kama hujakumbana na sisi katika any investigative story ama any crime story somewhere, basi hakuna story hapo. Actually, I'm a victim kwa hii mambo ya violence against journalists. And today as we mark International Day to End Crime Against Journalists. I want to tell you journalists that you are the face of the community. The phones, the pens, the microphone you are holding, that is a very critical tool when it comes to our society and building the nation at large. Mnavyoniona mbele yenu, mimi kama Elkana ni kijana, mnamuona, mnaniona hivi. Na what I want to tell you people kindly, my fellow journalists, let's be united. Let's have a united force. Na zile vita ambazo tunasikia huko kando kando mingi mingi, aki tuacheni. And also, let's invest in modern technology. Mnaona mambo ya AI pale ambayo inaelekea. Na also to invest in those modern technologies and other fields. Tusitegemee tu uandishi because tunaona yale yaliyopo na kule ambako tunaelekea. All said and done, masomo yaishi. Mimi nashukuru hivi juzi last month nilienda hii mambo yangu ya crime and investigation nikaendelea kidogo from the University of Nairobi, nika graduate with the masters in criminology. Na jina langu lilipoitwa pale, the likes of akina Felix Koskei, the head of public service, na Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa Kiharu Constituency walikuja wakanisalimia hapo na wakaniambia, "We never knew that even journalists mko na urge ya kusoma because you are always busy in the newsroom. So kindly let not the newsroom be make you busy achieving your goals. Dream big. We have the energy. We have all the powers available within our capacity so that we change the society." Na ile kitu ambayo kinatuletea mpaka sisi wengine hatujatatua ni kwa sababu we don't have the boldness in ourselves. Nakumbuka kuna wakati mmoja when we were doing the story of Akashas, tukiwa pale hapa makaburi hapa chini hapa, mimi nilipigwa jiwe with those families hapo. Kwa wale ambao wanakumbuka wakati huo wanakumbuka, tulikuwa na kina Karimu huko, kina Kanga siwaoni hapa, ndugu yangu kule Collins Adede, nafikiri ulikuwa na uliona yale yaliyotokea. So let those things drive away your agenda. Actually, I'm firm and I'm bold because of hayo mambo ambayo yalitokea huko. Nakumbuka wakati huo nilipigwa hilo jiwe na nikakuja kwa ofisi. The first question, Caroline Mango ambaye alikuwa ndio bureau chief wetu kabla Maureen Mudi akuje, alafu tukamwachia Charles Mgeni. Maureen aliniuliza, "Elkana, umepata picha gani?" You see? So, na nashukuru actually the person who hit me kwa face yangu nilimcapture kwa kamera ile jiwe likikuja. I never knew that ile speed ya ile jiwe na the lens I was holding, it was that quick. So ikanigonga hapa, mambo ikaenda vile ilivyoenda. So what I'm urging you, especially the young journalists, kindly someni and be bold enough. Mnavyoniona hivi, waandishi wa habari wenzangu, ndugu yangu Charles hapa amesema kwamba tushikane na tujue umoja wetu ni gani.
Hamjambo. Mi si mzungumzaji sana. Kwa majina naitwa Gilbert Were, mkurugenzi pale katika shirika la Gilbert Media. Vile vile tuko na a radio station known as Blue Radio where we focus with blue economy reporting. Today I think I will take this opportunity first to congratulate Mr. Omar and your team from the Mombasa Press Club for organizing such a successful event where we are calling on to stop the injustices that we are being zinafanyiwa wanahabari. Tunajua kuwa wanahabari tunapitia changamoto tofauti tofauti na lazima tuweze kusikika wakati tunafanya kazi yetu. Sisi si wanahabari, si maadui, bali tunajaribu kuhamasisha umma na kuhamasisha serikali njia ya kufanya vitu kwa haki na kwa usawa. So tukipitia wakati ambao tunapitia dhulma, si sawa.
Elkana ameongelea mambo kadhaa in terms of reporting on crime, in terms of reporting on different issues. I've also tried reporting on politics, and politics si rahisi because sometimes politicians hata wanageuka wanakuona ni kama wewe ndio adui wa maendeleo yake ama wa haki zake. So sometimes it becomes so difficult for us as journalists when we are reporting. But tukishikana pamoja, I think that is the call here. When we come up together, tukishikana, tukisupport each other, then tunaweza fika mbali sana. La pili, ningependa kuchukua nafasi hii. Mimi niliingia katika hii tasnia around 2010, nilikuwa niko shule, I was in high school. Then I participated in a radio program in Radio Maisha. So because nilikuwa na interest na wanahabari, I was given a gift. So when I came to Mombasa to receive that gift, the person who encouraged me into the journalism ni Mr. Omondi. Mr. Omondi, labda utasimama kidogo watu wakuone. Omondi hapa. I know sikuwa nimemjulisha, it was an ambush, but
Weza kujeruhiwa kupitia kazi zao. Let us be our brother's keeper. Alafu kitu kingine pia huwa napenda sana kusema, wewe kama mwandishi wa habari, katu na katu na katu, don't be part and parcel of someone's downfall, especially kwa kumnyima haki yake. We know these things happen, but ukae ukijua some of these things kimaisha hazitakupatia amani. Anyway, sitaki kuzungumzia sana maana tuko na wazungumzaji wengi sana, and at this juncture nikizungumzia kuhusu balancing masuala mazima ya kidijitali saa hizi, there is social media, kuna masuala mazima ya kwamba pia bado we still have our mainstream media houses. You want to be in the radio, mara unajikuta hivi unasema anataka kuwa, inafika mahali mwandishi haswa wale ambao ni upcoming hajijui ajiite content creator, hajijui ajiite yeye ni mwandishi wa habari, hajui yani anaangukia wapi, kila mahali yuko. Being everywhere is not bad, but hakikisha unafanya hivyo ukiwa na malengo, na ndio maana atakayekuja kutuzungumzisha kwa sasa atatusaidia pakubwa sana katika kutupatia historia yake. Yeye akiwa mmojawapo waandishi wa habari nguli. Nikutofautishe, kuna mwandishi wa habari mkongwe na wakongwe katika ama mkongwe katika uandishi wa habari. Mwandishi wa habari mkongwe ni yule ambaye amekula chumvi lakini ni mwandishi wa habari. Alafu
available, it becomes so easy for us to recommend you for that work and you can work on behalf of the organization. Sio ni sawa? Mimi nimeshukuru sana na Mungu awabariki.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mohamed Saha.
Kwamba waandishi wa habari usijifungie mahali pamoja.